Bwana, kinachosubiriwa ni dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya Simba dhidi ya Tabora United. Tabora United wakiwa katika dimba lao la uwanja wa Ali Hassan Mwinyi watakaribisha Simba siku ya tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Lakini pembeni naye afisa habari mwandamizi, lakini vile vile sasa hivi kapewa nafasi nyingine, nafasi ya afisa mhamasishaji wa timu ndani ya kikosi cha Tabora United, na hii ni kwa ajili ya kuwasogeza karibu mashabiki wa kikosi hicho, na hapa atakwenda kuzungumza kitu gani ambacho yeye ameshakihamasisha kuelekea mchezo dhidi ya Simba. Pendo, kwanza hongera sana, umependeza sana, miwani imekuvaa na imekaa kwenye ramani yako kabisa.
Na uzuri nao unachangia uzuri.
Unasema uzuri unachangia.
Uzuri nao unachangia. Yeah.
Sawa, safi kabisa. Bana, wana Tabora wanakutazama hivi sasa, wanatamani kujua hamasa kwa upande wa mashabiki kujitokeza katika mchezo wa Tabora United dhidi ya Simba hapo kesho ikoje? Mji tunaona umechangamka, pengine hii kwenu nyinyi kama idara ya kuhamasisha watu, mapokezi yakoje yani?
Kwanza tunavishukuru vyombo vya habari vya mkoa wa Tabora kwa kuweza kulifahamu hili na kuweza kuhamasisha kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hilo mimi nawapa kongole sana vyombo vya habari kwa kuweza kujitolea na kuweza kuhamasisha tukio hili ambalo ni kubwa sana, tukio la kihistoria hapa kwetu Tabora na pia Tanzania. Kwanza Simba anakuja kwa mara ya kwanza kukutana na timu pendwa. Alikuwa anakuja tu hapa anakutana na timu za nje zinatoka nje zinakuja hapa. Kwa hiyo sasa anakuja kukutana na timu pendwa, timu ya Tabora United, kipenzi cha wana Tabora. Kwa hiyo hamasa ni kubwa sana, na hivi ninavyoongea na wewe mji umechangamka, mandhari ya mji umechangamka, na nahisi baada ya mchezo huu kumalizika pato litaongezeka la mkoa wa Tabora. Kwa hiyo hii ni mechi ya kihistoria ndani ya mkoa wetu wa Tabora. Wanamboka Manyema kesho watakuja wakiwa na shauku kubwa sana ya kuwaona wachezaji ambao tumetoka kuwasajili, wachezaji ambao wana experience kubwa sana ya soka hapa barani Afrika, wachezaji ambao tumewasajili kutoka vilabu bora sana hapa barani Afrika. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu wanamboka kwamba kesho lazima mnyama atatepeta. Kesho lazima mnyama atang'atwa manundu. Na mimi na uhakika nina jeuri hiyo kutokana kwanza na benchi la ufundi ambalo linaongozwa na kocha Goran Kopunovic. Mimi napenda kumuita profesa au master wa soka hapa barani Afrika pamoja na duniani. Kwa hiyo mimi kesho naingia nikiwa ninajimwambafai, nikiwa niko kifua mbele, nikiwa nimevaa tai yangu pamoja na jezi yangu. Huwezi amini jezi inaendana na tai. Kesho ndo watakuja kuona kwamba jezi, yes, mpaka miwani na kofia, ili nikijiamini kwamba kesho mnyama anaenda kufa.
Mpaka miwani. Sawa, Pendo, kuna stadi moja ya mashabiki kwamba wale ambao unakuta pengine utaratibu wa tiketi hawaujui na hata tiketi hawana, lakini wanapenda kujitokeza uwanjani kwenda kushuhudia mechi hii. Kwako wewe unapeleka ujumbe gani kwa wanatabora ambao pengine haya madhaifu nimeyazungumza watakuwepo nayo kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo mkubwa?
Kuhusiana na tiketi. Tiketi tayari tulishazitangaza za kadi, viko vituoni. Kuna kituo pale kwa Rama Pay Point na pale kwa Mangos, barabara ni geti kubwa la kutokea mabasi pale stendi kuu, na pia tiketi zinapatikana pale Big Brother, eneo ambao ukumbi wa kuonyeshea mpira maeneo opposite na uwanja, na pia TTCL pamoja na maeneo ya hapa hapa karibia na uwanja wa Jamhuri, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, hapo hapo nje kuna watu wanauza tiketi. Tiketi zinapatikana kwa wingi, na mimi nawashauri wale ambao mashabiki ambao walishawahi kukata tiketi katika michezo ambayo imepita waje na zile kadi. Maanake wasipokuja na zile kadi, akija kukata tiketi ya 10,000 atakatwa na shilingi 1,000 kwa ajili ya makato. Hivyo mimi nawashauri mashabiki ambao tayari wana tiketi zao zile za N-card waje nazo, wakija kukata tiketi waje na zile tiketi zao ili waepuke makato.
Sawa, sio wa timu alikuwa na jambo na mashabiki, pengine kitu gani ambacho alikuwa anakwenda kuzungumza nao siku chache kabla ya mechi yenyewe ya kesho?
Kubwa sana sio yeye alikuwa anazungumzia sana ni ule kuwaweka mashabiki karibu pamoja na timu. Hii ni timu kubwa, Tunaenda kucheza na timu kubwa. Timu kubwa Tabora United, sio kwamba sisi ni wageni kwenye hii michuano ya ligi kuu kwamba sisi ni wadogo. Timu kubwa kutokana na wachezaji ambao tulikopo nao. Kwa hiyo ni kuwaweka mashabiki pamoja, kujua kero zao ni zipi ili tuweze kuzitatua. Kwa hiyo mambo yameenda sawa, hilo halina tatizo. Na kesho milango kuanzia majira ya saa 4 milango itafunguliwa na milango mageti 4 yatafunguliwa kama katibu alivyoelezea katika press ya leo. Mageti yatafunguliwa 4 na ulinzi utakuwa ni ulinzi mkali mkali mkali. Vyombo vya usalama, watu wa TAKUKURU, askari wale ambao watembea na mbwa kesho watakuwepo. Kwa hiyo ulinzi utakuwa mkali. Kuna wale ambao wanakuja na zile tiketi feki, kesho lazima watashughulikiwa.
Sawa, Pendo, tumalize. Ina issue tunajua jiografia namna ambavyo ilivyo saizi. Tabora mvua zinanyesha sana. Hamna hofu yoyote kwamba kesho uwanja unaweza ukawa kwenye hali tofauti na ambavyo ulivyo leo?
Hata kama mvua inyeshe, hata kama mvua ikinyesha, lakini uwanja umekamilika, uwanja uko kwa ajili ya mechi ya kesho, uwanja uko vizuri sana. Kwa hiyo hilo mimi niwatoe hofu mashabiki wa soka hapa mkoani Tabora pamoja na wageni ambao wamefika hapa. Mimi niwatoe hofu, hata kama mvua ikinyesha, pale kuna miundombinu ambayo ni mizuri ambayo inaweza ikatoa maji nje na kuingia katika ile moram. Pale kuna moram ambayo inaweza kanyonya yale maji ambayo yanatoka katika pitch. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu, mbungi lazima lichezwe kesho.
Sawa. Wana Tabora wanakutazama hivi sasa na ulivyotokelezea, wanatamani kusikia kitu kutoka kwako, afisa habari na mhamasishaji mwandamizi wa kikosi cha Tabora United. Neno gani unazungumza kutoka kwao, kutoka kwao kwenda kwao?
Mimi najua sasa hivi kuna mashabiki ambao tayari wameshawasili katika mji wa Tabora na waita wengine wote ambao wako Kaliua. Najua kuna wengine wako safarini sasa hivi, na waombea safari njema waweze kufika salama katika mji wa Tabora. Kuna wengine wako Sikonge, kuna wengine wako Uyui wanatokea. Kwa hiyo mimi nawaambia waje, hata wale wengine wako ambao wanatoka Shinyanga, kuna wengine wanatoka Kigoma, waje kwa wingi, waje kujaza uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, waje na mama vuvuzela, bila kusahau t-shirt zenye logo ya Tabora United. Waje kuona wanandinga, waje kuona wale wachezaji ambao tumewasajili wapya, vyuma hatari hivi. Mimi nakwambia kuna dogo mmoja anapiga mpira kuanzia pale uwanja wa Ali Hassan Mwinyi unaweza kuenda kutua pale Nzega. Kwa hiyo mimi nawaambia waje kumuona huyu dogo ametokea wapi na ni nani. Kesho Simba lazima afe.
Bwana, jana kwenye pita pita zangu nikamsikia afisa habari wa Simba Ahmed Ally anakuambia baada ya kumuua Sokwe Kigoma wanakuja kumbusu nyuki. Vipi atakumbatiwa kama ambavyo afisa habari anasema? Ahmed Ally anakusikiza na kukutazama hivi sasa.
Huo ni uoga, ni uoga. Ahmed Ally ameona joto ambayo amelipata pale Mashujaa, kwa hiyo ana hofu. Hiyo ni hofu, maana amesema kwamba sisi tuna mashabiki wanne. Tabora kuna mashabiki wanne. Jinsi ujue kwamba Ahmed Ally kwamba yeye ni muoga. Mimi namuonea huruma sana kwa sababu anatuelewa na ndio maana anakwepa kwepa, anakwepa. Na mimi naambia awaulize maafisa habari ambao wamekuja hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi tuliwafanya kitu gani? Sisi tuna uwezo wa kumfunga mnyama hata zaidi ya magoli 2. Sisi tuna uwezo wa kumteketeza mnyama na hata sahau sehemu ya kurudi. Maana wenyewe wameshazoea kurudi na ndege. Siku hiyo hata rudi na ndege, siku hiyo wanaweza karudi na baskeli. Sisi kwetu baskeli huku ni daladala. Tutawapa daladala za kuweza kurudi kule jijini Dar es Salaam. Ahmed Ally mimi naambia aache uoga. Kesho kipigo kipo pale pale.
Mbona mjini haonekani vipi? Anakuogopa kama unavyosema?
Pressure, pressure, anajua nyuki, anawajua nyuki wa Tabora zidi jinsi tunavyowaangamiza watu pale. Hiyo ni pressure. Mimi namwambia Ahmed Ally hata leo nimemsubiria katika press ya waandishi wa habari. Nilikuwa nataka hata nimpe maneno mawili matatu tujadiliane kwamba kesho nitamfunga magoli mangapi. Aniambie tu mimi kesho nimfunge mangapi, kwa sababu uwezo wa kutufunga Simba hawana uwezo. Kwanza pale golikipa tunaye, mabeki tunayo, wakina Andy Bikoko, wakina Elitie Loli Hosh, kuna dogo kutoka Nzega anaitwa Shafi Maulidi.
Bwana, mimi ujumbe wako kwa Ahmed Ally nadhani utakuwa umefika. Kwa hiyo kikubwa ambacho sina subiria, Aache?
Mwambie aache uoga. Au uoga, aache uoga.
Ahmed Ally.
Aache uoga.
Bwana Ahmed Ally, unaambiwa uache uoga, ndo kauli ambayo anamaliza nayo afisa mhamasishaji wa Tabora United, lakini vile vile zamani akihudumu kama afisa habari, mimi napenda kumuita mwandamizi wa afisa habari Tabora United. Amepambana sana kutoka Championship. Mimi ni Benedict Misana, niko naye Pendo Lema, afisa habari na mhamasishaji wa kikosi cha Tabora United. Tukutane katika dimba wa Ali Hassan Mwinyi kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya Tabora United dhidi ya Simba hapo kesho.